Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo tumepita pita, tumekutana na mtu muhimu sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Ana mchango mkubwa sana, amefanya vitu vingi sana. Huyu si mwingine ni Ostaz Juma na Musoma. Bila shaka unamsikia. Mara nyingi alikuwa anazungumzwa sana kwenye nyimbo. Wasanii wengi sana amewasupport kwenye mziki wa Bongo Flava, tukianzia na Dogo Janja, Suma Mnazareti, Marehemu Sharo Milionea, na nani Mkude Simba, Kitale, zote ni kazi zake, lakini na wasanii wengi wengi ameweza kufanya nao kazi na kuweza kuwafikisha sehemu ambayo amewafikisha. Ostaz Juma na Musoma, kwema mzee?
Kwema, alhamdulillah.
Asalamu alaykum. Unaona siku hizi umekuwa shahe kabisa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Okay. Kikubwa Ostaz Juma bana, ni muda mrefu sana tuja kuona, sijui ulikuwa wapi yani, tofauti na zamani ulikuwa tunakuonaona kwenye project nyingi za wasanii.
Unajua mnashindwa kuniona kwa sababu nashindwa kujigawa. Kwa huku wanataka wanione na nyinyi mnataka mnione. Sasa wakati niko huko kwa wengine nyinyi hamwezi kuniona. Ndio maana mnashindwa kuniona. Kwa sasa hivi niko huku kwako umeniona, kwa wale kule ambako niko nao hawanioni. Sasa utakapotaka nijigawe vipande kila mali niwepo itashindikana.
Haiwezekani. Okay. Kuna wakati taarifa zilikuwa zinasema kwamba Ostaz Juma ameamua kuwa shehe, basi masuala ya muziki ndio basi tena, amekuwa ustazi, anafanya huduma za kimungu.
Huduma za kimungu sijazifanya bado, ila nafanya maagizo tu ambayo Mungu amesema kwamba tumwabudu, tumtii. Sasa mimi pia unajua mimi katika history mimi nilisoma Qur'ani na naijua dini nilisoma, lakini pamoja kwamba nikisema hiyo wapo watu wanatukana. Sasa kama ulisoma Qur'ani mbona unasimamia muziki? Lakini sasa unajua utizama rika la mtu ambaye alikuwa anafanya muziki, alikuwa anasimamia muziki umri wangu, lakini sasa hivi alhamdulillah nashukuru Mungu kwamba nipo nasoma Qur'ani sasa hivi. Nipo Shamsu Maarifa, kuna chuo kinaitwa Shamsu Maarifa pale Tanga Duga, kwa mbele ya shekhe wetu Samir bin Sadiq, ndio shekhe wangu Samir, Sheikh Samir ndio shekhe wangu, Sheikh Rashid Ali na Sheikh Surur Hashim. Kwa hao ndio walimu wangu ambao wananilea mimi kitabia na maadili. Kwa hiyo sasa nimesema kwamba nimerudi kwa Mungu, toka zamani nipo kwa Mungu, sema ni vile tu ile ukidili sana watu wanaona umerudi kwa Mungu, lakini toka kipindi kile nilikuwa naswali, nasoma, nafanya nini, ndio hivyo.
Okay.
Na pia kutokana na maisha pia na umri, huwezi kuwa kila siku toka utoto wako, ujana wako, utu uzima wako, uzee wako, maisha yako ni aina moja, lazima ubadilike badilike.
Okay. Okay. Sasa kwa hiyo bado uko chuoni bila shaka.
Bado niko chuo alhamdulillah, soma na sasa hivi unapozungumza mimi unajua unazungumza na shekhe mkubwa tu. Wallahi masala yote yale hata mtu atoke wapi. Natamani ungekuwa unaongea Kiarabu, tungeongea Kiarabu tungeelewana vizuri. Maana Kiswahili shaanza kukisahau sahau kidogo.
Okay, ni kwa nini sasa kwenye umri huu ukaamua uingie chuo? Unajua tofauti, wengi wakati kwenye umri mdogo ndo wanaamua kwenda chuo au wakasomea vitu vingine vya kina, lakini umeamua kusoma masuala ya Mungu, kusoma dini. Kwa nini?
Naona hujaelewa kitu. Sio kwamba nimeanza, nimeamua, nimerudia.
Umerudia.
Mimi wewe usio ni Ustadhi Juma, kwani maana ustadhi ni nini?
Eh.
Ustadhi Juma ni mtu mwenye ambaye ameshasoma tayari. Ni mtu ambaye ameshasoma tayari afahamu. Sema tu ule ujana, Waarabu wanasema ashababu nisful jununi. Ujana ni nusu ya undazimu. Kwa ile kipindi kile niko katika ujana, umeona niko katika ujana. So umeona kina Wema Sepetu sasa hivi ametulia.
Bila shaka watu wamekumisi bwana kwenye mziki wa Bongo Flava ambao ni mkubwa, lakini kabla tujaenda kwenye mziki wa Bongo Flava kuna picha tulikuwa tunaziona kwamba umeoa tena na nini maisha, afu mwanamke mwenyewe kama Mwarabu fulani hivi au ndio mambo ya Tanga hayo, ndio maana umefungiwa Tanga.
Tanga kama wanavyosema kwamba ukiingia utoki kirahisi. Nimekubali kwamba ukiingia Tanga ni vigumu sana kutoka. Kwa sababu mwanamke ambaye nimemuoa pia nafikiri utakuwa umemuona, kwa kweli kutoka hapo ni ngumu sana. Kutoka Tanga kuna kazi kubwa sana. Sijui mpaka watu wafanye nini kwa sababu kule nasingwa, kuna kule kuna huku Dar es Salaam unajua neno kusingwa?
Kusingwa hapana.
Hujui neno maana kusingwa hujui?
Sijui.
Basi rafiki yangu ukifika Tanga hutorudi. Wallahi nakuwa pia. Tanga bwana, Tanga muda mrefu nilikuwa nafika naenda, lakini nilikuwa nikisikia kitu Tanga raha, Tanga raha, nilikuwa sielewi maana yake ni nini. Lakini mpaka ukae sana, lakini ukiwa ni ndio mgeni uweze kuipata ile raha.
Watu hawawezi kupa maraha yao wakati mpita njia mpaka ukae uwe, yani uonyeshe dalili ya kutaka kukaa. Maraha utayapata.
Okay.
Kwa hiyo pale kutoka mimi bwana pale Sauni. Ifikia tu kama kuja kunifanya interview mtu kama nifuata Tanga.
Okay. Kwa sasa hivi maisha ni Tanga kabisa.
Siwezi kusema maisha ni Tanga kabisa. Mimi makazi yangu makubwa ni hapa hapa Dar es Salaam, nafikiri na nyumba yangu hapa hapa Dar es Salaam na makazi yangu makubwa. Tanga naenda kwa ajili ya kusoma. Kwa ajili ya kusoma na si kwamba ndio naanza, nilishawahi kusoma kabla hata sijafahamika mimi Ustaz Juma Msoma. Lakini kwa jina hili tu linaonyesha huyu ni ustadhi, kwa maana ni mtu alishasoma tayari. Kwa ni kujiendeleza kiilmu. Kwa nashukuru Mungu walimu ambao wamenipokea vizuri, pamoja kwamba walifahamu mimi nilikuwa ni mtu wa muziki, nilikuwa ni mtu wa aina fulani wananifahamu. Lakini mtu aliosoma akapewa hekima na busara ni vyepesi kuelewa. Walinipokea vizuri kama Sheikh Samir bin Sadiq na kina Sheikh Rashid Ali, Sheikh Surur bin Hashim, wote hawa ndio mimi Tanga na walimu watatu. Sheikh Samiri, Sheikh Sururu na Sheikh Rashid Ali. Hao ndio walimu wangu wanaonilea kimoyo, kitabia. Kwa kesho na kesho kutwa mkinikuta natembea nimeinama chini, siangalii wanawake, siangalii nini, wale ndio wanaonielekeza maadili hayo.
Okay. Okay, ndio maana sasa hivi hata hatukuonioni huko mjini.
Alhamdulillah, sasa hivi hamnioni bwana.
Okay. Lakini
Lakini sio kwamba hamnioni kwa sababu nashindwa kujigawa kama nilivyosema mwanzo.
Kama ulivyosema mwanzo, mambo ni mengi.
Siwezi kujigawa vipande pande kwamba huku niwepo na huku niwepo na huku niwepo. Kwa hiyo kama sasa hivi umeniona niko hapa Tanga sipo, kwangu nyumbani Dar es Salaam hapa Mbezi sipo, ina maana niko hapa. Siwezi kujigawa. Kwa lakini kama ningekuwa na uwezo kujigawa mngekuwa mnaniona.
Okay. Okay. Bana, hebu turudi nyuma kidogo bana. Umefanya kazi kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava kwa support wasanii wa muziki. Na ni wengi kama nilivyoorodhesha pale mwanzoni, lakini wewe unawajua wengi zaidi ambao wengine walikuwa nyuma ya kamera hawaonekani. Kwenye muziki ndo basi tena.
Kwa kweli kwenye muziki sitaki kuzungumzia kwa sababu muziki sasa hivi upo tofauti sana na vile ambavyo sisi tumeanza. Sasa mtu akiniona umri wangu nilivyo na ninavyozungumza anahisi labda nataka kuzungumzia mambo ya zamani sana. Unajua jambo likibadilika linaweza kubadilika kwa wiki moja tu. Kwa sababu muziki watu wameanza wakina Juma Nature, sisi tuko tumeshazaliwa. Wakifanya mashow bure ama show laki ngapi kadhaa. Lakini mpaka sasa hivi watu wanafanya show milioni 60, milioni 100 na hizo ni ndio unaona kwamba ni mambo ambayo yamebadilika, umenifahamu? Kwa hiyo kama muziki ni sasa hivi imeshakuwa ni biashara, ishakuwa ni kazi. Na mimi nilikuwa nikifanya muziki kama kusaidia wasanii. Na si kwamba nilikuwa nafanya kwa ajili ya kupata faida. Na baadhi ya watu walikuwa wafahamu kama mimi nafanya tu. Nafikiri hata mkiwauliza wasanii wenyewe hawakumbuki kama mimi wamesha kunipa kiasi fulani. Lakini nafikiri mlikuwa mkiona zile juhudi nilizokuwa nikizifanya nikiingia front mimi mwenyewe na kufuata namfuata huku naingia huku natokea huku. Si kwamba nilikuwa nimekaa tu nyumbani nakula ugali, napiga simu halo fanya hivi, hapana. Mwenyewe nilikuwa nikienda sehemu maalum husika nafanya fanyeni ili mradi wasanii wawe juu. Lakini sawa wale wasanii bwana, kusema kweli dawa wanakatisha tamaa sana kusema kweli, tabia malezi si mazuri. Tabia msanii akishatoa single moja akahiti akajulikana, akipita sehemu fulani akiitwa anateremsha. Kwa unakuta anabadilika tabia. Alafu na mimi nakuwa na spend pesa nyingi sana, natumia pesa nyingi. Mwana natumia pesa nyingi ambazo mimi nakuwa na familia na mtoto mimi anasoma, atoa Hayani Juma, yani boy, na mke na wazazi wananitegemea. Kwa sababu nakuta natumia mamilioni ya pesa kumsaidia msanii, alafu msanii hazionei uchungu zile pesa. Leo akikosea kidogo, likitokea la kutokea, watu wanalalamika, wanamlalamikia Ustaz Juma. Utafikiri msanii ashaye kutoa hata shilingi kwangu. Yaani mimi natoa pesa zangu alafu bado nalalamikiwa mimi, kutokana nitukanwe mimi kwa mtu mmoja aliyefanya jambo ambaye namsaidia tu. Ndio ile tulikuwa tunaongea kuhusu mambo la Diamond na Harmonize. Yaani Harmonize kiukweli akifuata ushabiki. Unajua siku zote Mungu bwana kila mahali ana jicho lake. Maana uwezekani kwa sababu sisi tulikuwa tumjui Harmonize kwa mfano, tulikuwa tumjui Harmonize, hatumjui kabisa. Harmonize katika show hii aliyofanya labda ya hapa wapi?
Mlimani City.
Mlimani City. Yani kama kweli angelikuwa ni mtu mwenye, yani angeandika barua ya mwaliko wenye heshima, ile barua yenye heshima kubwa sana, na ikawekwa kwenye bahasha yenye heshima, ikatumwa jopo la watu kumfuata bosi wake, baba yake mlezi. Bwana kuomba pamoja na yale yaliyotokea, ukiwa kama mlezi wangu ambaye umenifikisha hapa, naomba uhudhurie upate uone show yangu. Diamond angeenda pale, angekaa tena akakaa kiti chake chenye heshima, na Diamond akiingia msafara wake, ingekuwa show hii ni heshima, na Harmonize angetengeneza history moja kubwa duniani. Lakini kwa sisi jinsi sio Tanzania tulivyo, tunaona kutokumwalika mtu kama huyo, ama yeye anatafuta ligi aonekane Yuko juu. Unajua kuna zile nguvu zingine za soda. Kuna watu walikuwa na nguvu kama zaidi ya Harmonize, lakini sasa hivi hamna watu. Umeona? Kwa Harmonize alitakiwa afanye heshima. Unajua kuna kufanya muziki na heshima. Tuache ushabiki wa watu. Tizama Diamond ametumia pesa ngapi? Amekutoa wapi? Amekufikisha wapi? Mpaka leo unatembea una mabodyguard, una watu, unaonekana Harmonize, unadunda, unaenda wapi? Yote ni Diamond. Lakini uwema wake usiufiche. Warabu wasema man fadhalaka huwa sayyidaka walaysa man fadhalaka huwa pundaka. Alokufadhili wewe na kukusimamia ndiye bwana wako. Bwana. Bwana ni Kiswahili, kwa Kizungu ni bosi.
Okay.
Walaysa man fadhalaka huwa pundaka, hakuwa yule alokufadhili na kukusimamia na kukuongoza ndio baadaye umfanyie punda wampiga mateke. Na mateke yetu sisi binadamu ni kashfa na maneno mabaya kumtupia yule bosi wako. Inakuingia akilini kweli?
Wewe pia ni mhanga wa hizo situation hizo bila shaka.
Mimi ameniumiza sana kusema kweli, hayo yameniumiza sana. Sijui, labda siwezi jua labda Diamond alimalizana vipi, maana Diamond pia alikuwa kwenye management kabla hajawa Diamond. Sasa sijui labda alimalizana vipi na bosi wake, ikawa labda ni malipo hapa hapa duniani.
Lakini kama nakumbuka Papa Misifa sasa alimlipa milioni 18 kama nakumbukaga zile.
Papa nani sijui.
Ilikuwa ni Papa Misifa ile kama sikumbuka.
Papa Misifa, yes.
Milioni 18 kama nakumbuka alilipaga kabisa.
Sasa lakini sasa kumlipa okay, sasa yawezekana usijua, maana maneno ya mtaani na kitu ambacho ukuona perfect hivi ni vitu viwili tofauti.
Ni tofauti.
Maana mimi nilipopata hii story ni kwamba sijui alimtupia Papa Misifa milioni 8 zako hesabu.
Okay.
Sasa sijui kama ni kweli ama si kweli. Ikiwa Diamond alimalizana naye vizuri, Papa Misifa kama alimalizana naye vizuri, wakaachana vizuri kwa amani, basi tuseme haya ndio malipo yake hapa duniani. Ikiwa hakumalizana naye vizuri, yani inamaanisha akiwa hakumalizana na Papa Misifa vizuri, hakumalizana naye vizuri, haya ndio malipo yake duniani kwa Harmonize.
Okay.
Ikiwa alimalizana naye vizuri, basi Harmonize ajiandae, anatakiwa amfanyie vema yule mtu.
Okay. Okay. Na umespend hela nyingi sana kwenye muziki. Unaamini kwamba unachowekeza kwenye muziki kinalipa? Kwa sababu wewe ni meneja wa siku nyingi na umefanya vitu vingi sana, umefanya tumia hela nyingi sana kwenye muziki, sisi ambao tunajua kuanzia kwa Dogo Janja, wasanii wengi, kuna Mkude Simba wa Kitale ambao wanafanya vizuri sasa hivi, marehemu Sharo Milionea, wote ulikuwa unawasimamia wewe. Pesa unaispendi inarudi ama inakuwaje kwenye biashara kama ilivyo?
Unajua kama nilivyosema awali kwamba mimi muziki nilikuwa nafanya for fun. Nilikuwa sifanyi, yani mimi muziki mwanzo nilianza katika bendi za bendi, Twanga Pepeta, Extra Bongo, FM Academy. Nilikuwa kama mshabiki tu, mdau mkubwa, napenda muziki, ninawasaidia wasanii wale wa dansi, wakitaka uniform wanifuata nafanya, wakitaka hivi mambo mbalimbali. Lakini baadaye nilivyoona muziki wa Bongo Flava ndio kama pia nikajikuta nimeingia kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo Bongo Flava nilipoingia nilikuwa nimeingia nikiwa kama vile nilivyokuwa kwenye bendi. Kwa sababu bendi ilikuwa ina mkurugenzi wake, bosi wake ambaye anajua mapato yake na matumizi yake. Kwa sisi wadau wa burudani tu tulikuwa tuna spend pesa zetu kwa ajili ya ile burudani, si kwa ajili ya kuingiza kipato ama nini. Kwa hiyo nilivyoingia Bongo Flava mwanzo ilikuwa kama hivyo, lakini baadaye ilivyokuwa ni biashara nikaamua niwatengeneze kwanza wasanii vizuri ili iwe ni biashara.
Okay.
Lakini wasanii walipokuja kwa vizuri, maana nimekumbuka nishaye kwenda South Africa na Dogo Janja, tunampigia PNC, kuna mtu anamhitaji kule South Africa. Ambia bosi, mimi naogopa kuja South Africa bwana, huko nasikia watu wanauana. Au utafanya vipi biashara mtu kama huyu? Unamuita mahali anaenda kafanya show, anasema eti mimi naogopa watu wanauana. Ah, mimi nimeenda vipi? Dogo Janja kaenda vipi? Mbona hawajauliwa? Yeye ndio anauliwa. Kwa hiyo lazima ujipange. Kuna wasanii wengine wamedata, umeona. Wewe ukamwambia ndio ufanye sehemu fulani show, yeye anaelewa vitu vingine, umeona? Kwa hiyo muziki bwana ni kama kamari. Umeona? Yaani ni kama kamari. Kwa mfano, kwa maana gani? Ni unaweza upate ama usipate. Kuna msanii mwingine ana kimavi. Unaweza kumsimamia miaka 100 hajahiti.
Wewe kukuta.
Wewe watoa tu.
Wewe kukuta.
Mfano umchukue nani yule Kiroboto, anaitwa nani yule mwingine mwenzake Kiroboto yule nani? Yaani mwana yule nani yule wana hip hop wa nyuko mtanisemaje kule?
Kama ana kimavi ama?
Nyinyi mtanisemaje mimi? Na sasa sasa hivi kadata ni. Huyu jamaa atafuta atamweza kweli. Kwa hiyo kuna watu wengine kuwasimamia bwana mpaka ujipinde kweli kweli na yaani ujipange kweli. Lakini si kwamba anaweza asitoke, anaweza kufanya kitu kizuri akatoka, muziki ndivyo ulivyo, akatoka kahiti akawa mtu mwanamuziki mkubwa akaja kivingine.
Lakini kubwa.
Lakini ndio hivyo, mwanamuziki anabadilika haraka sana.
Yaani mwanamuziki ni mtu ambaye anabadilika halafu hajui uchungu wa ile pesa ulioitoa. Kwa unapofanya kazi ya muziki usifanye kazi ya muziki kwa kutegemea kwamba utapata matunda fulani. Iwe ni kama ni bahati tu. So mwana kama Dogo Janja sasa alifukuzwa Tip Top. Wakamwona hana thamani tena. Tena walimfukuza baada ya kumuona ameshuka shuka Dogo Janja. Sidhani kama angekuwa yuko juu anaingiza kipato kwamba angeweza kufukuzwa. Huwezi kufukuza kitu ambacho kinakuingizia pesa. Umeona? Lakini mimi nilipomrudisha Dogo Janja nikampa thamani. Lakini alhamdulillah nyota yake Dogo Janja bado ipo juu. Na si kwamba yuko kwenye management nzuri, maana najua Dogo Janja anapofanya muziki mpaka simsimamii sasa hivi, lakini najua anashoot vipi video, anayelipa ni nani. Yaani ile logo inayotumiwa tu ya Tip Top ni logo tu, lakini si kwamba kuna mtu anatoa maalum eti atoe pesa. Kwa hiyo ni bahati ambayo alikuwa nayo kwamba kuna baadhi ya mwanamuziki unaweza kumsemea kidogo akaendelea.
Hapana, hajapata strong management.
Dogo Janja simfuatilii sana kwamba niko nimetoa akili yangu kwamba namfikiria yeye mpaka nijue anatapatapa au atapitapi. Sema kwa sababu nimekaa naye namjua. Umeona eh? Warao wasema sahibu dari wa yaarifu dakhiluhu, mwenye nyumba ndo anajua kilichomo ndani yake. Kwamba mimi na nyumba, kilicho ndani ya nyumba yangu ndo mimi ndo ninayejua, sio mtu mwingine. Kwa kuwa Dogo Janja alishakaa ndani ya nyumba yangu zaidi ya mwaka na kwa namjua. Umeona?
Hali ya muziki wa BongoFleva unaionaje? Ukiangalia.
Hali ya muziki wa kisasa. Hali ya muziki bwana, kusema kweli iko vizuri, lakini ndio hivyo, watu wa Tanzania wana tabia kung'ang'ania kitu. Unajua na sasa hivi naona kama wameng'ang'ania watu watatu. Diamond, Alikiba na huyo Makonde. Umeona eh? Sasa muziki inatakiwa iwe kama Ulaya. Kila msanii akija hapa, akija nani msanii mwingine yote yule akiingia pale Mlimani City ajaze. Akija mwingine ajaze. Sasa ikiwa wasanii wote hivyo, wallahi hata nyinyi watangazaji mtapata neema sana kwa sababu kila msanii yuko juu. Lakini watu sasa hivi yani hadi watangazaji nyinyi yani mnang'ang'ania sana show, yani interview ya Diamond. Nikimpata Diamond bwana, nitakuwa nimeuza sana. Diamond nini bwana? Diamond achana naye sasa hivi, sasa hivi watu wengine waje juu. Diamond sasa hivi hata msipompromote yeye ashakuwa juu. Umeona? Hata msipomtangaza, msipompromote, maana ana vyombo vyake vya kujitangaza. Umeona? Kwa hiyo mkiwachukua wengine mkawapandisha kule alipokuwa Diamond, ndio yani kama ni industry ya muziki inakuzidi kuwa imara, wako wengi, pesa inaongezeka, watu watajenga majumba mazuri, miji itapendeza, itajengeka vizuri. Lakini wasanii ni watatu tu, Diamond, huyo Makonde na Alikiba. Sijui akifa hao itakuwaje.
So una wito gani sasa kwa wasanii na mtazamo wako kwa wasanii kwa ujumla?
Wito tunaosema ni kwamba bana, sasa hivi ni biashara. Muziki ni biashara. Na muziki wa Tanzania umeshafika mbali sana, si ndani ya Tanzania tu, hadi nje ya Tanzania. Kwa hiyo wasanii wajaribu kuwa serious. Na pia wasanii wajaribu kusoma wanapokuwa wanafanya muziki, watafuta hata shule za watu wazima, maana wasanii wengi hawana elimu, hawakusoma kabisa. Wakishajua zile swaga swaga basi, umeona? Kwa hiyo wasome, mtu anafanya muziki wake, anasoma, anaongeza elimu, kwa sababu muziki wa Tanzania unafika mbali, kwa anaweza hata kufanya biashara za kimataifa na popote pale. Kwa hiyo mradi kwamba watu wawe serious na muziki wa Kitanzania. Wajue ni biashara sasa. Umeona, sio kama ni masiara tu. Na mtu akiandaa kitu kama ni ngoma, andae kitu cha uhakika ambacho mtu akikisikia sema kweli fulani kaimba nyimbo. Na hata hawa underground wajipange sana, akitoa kitu asema da, huyu mtoto ni wapi? Ndio mara yake ya kwanza kusikika, lakini watu wauliza huyu mtoto ni wapi? Huyu mtoto, huyu dogo anaimba, huyu dogo anaimba, huyu Diamond akimsikia atamchukua. Huyu sasa mnamsoma akimsikia atamchukua. Huyu Said Fella, siwezi kumtaja Babu Tale maana hana uwezo wa kumtoa underground. Umeona? Huyu Said Fella akimsikia atamchukua. Umeona? Muziki ufikia hatua hiyo. Na hawa wakubwa pia wasiwakatishe tamaa wadogo ili waweze kufika hapo. Mziki pia, kwa sababu hata Diamond wakina Alikiba wakiona wameupa thamani kiukweli, hatuwezi kusema vibaya, ukweli mziki wa Kitanzania. Kwa hiyo pia kama wameupa thamani, thamani yake haitaonekana mpaka hao wa chini wafikie level zao, ndio thamani yake itaonekana. Huwezi kusema tumeupa thamani mziki wa Tanzania alafu thamani uko nayo wewe peke yako. Ukienda kupiga show Ulaya unalipa labda milioni 60, Tanzania milioni 40 na alafu sema tumeupa thamani mziki wa Tanzania. Thamani sibaki kwako, thamani ni kama hivyo ilivyotoka kwa Diamond kwenda kwa Harmonize.
Kwa Harmonize.
Harmonize pia thamani toka iende kwa mtu mwingine. Hapo ndio mziki sasa wameupa thamani.
Kwa hiyo Diamond amefanya kazi kubwa by the way.
Diamond kwa kweli amefanya kazi kubwa. Mimi Diamond sijawahi kumpenda kiukweli.
Yaani wallahi sija kumpenda Diamond. Mimi nazungumza vitu vya ukweli, lakini pamoja kwamba wanasema mtu akifanya vizuri mpigie makofi hata kama ni umpendi. Mtu akifanya vizuri mpigie makofi. Ndio heshima. Umenifahamu brother? Kwa hiyo sasa Diamond kusema kweli ameupa thamani kubwa sana. Sasa kwa kuwa ameupa thamani kubwa, itabidi nimpende, nifanyaje?
Hakuna namna.
Hamna namna.